Hii ndo maana halisi ya album kuitwa album ya dunia. Lazima uguse watu kutoka kila pande ya dunia, japo huwezi kuwagusa watu wote kutoka kila pande ya dunia, lakini at least jitahidi waguse watu wengi kutoka kila pande ya dunia, hata kama sio wote. Waguse watu kutoka Marekani, waguse watu kutoka Spain, waguse watu wanaopatikana pia Ufaransa, waguse watu wanaopatikana India, wale wapenda burudani, waguse watu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, waguse watu kutoka Congo, sijui South Africa, Nigeria na nchi nyingine kadha wa kadha kutoka kila pande ya dunia. Album ya Diamond alikuwa anaita album ya dunia. Naweza kusema hii ndo maana halisi sasa ya album kuitwa album ya dunia. Sio tu naimba Afrobeats, muziki ambao unapendwa hapa barani Afrika, lakini hutaki kuwagusa watu kutoka let's say India, Ufaransa na nchi nyinginezo. Diamond Platnumz kuna ngoma nyingi sana amezifanya na akawagusa watu kutoka Ufaransa. Even kwenye albamu yake pia najua kutokuwa kuna ngoma ambayo amewagusa watu wanaongea lugha ya Kifaransa, na nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa as you know ziko nyingi sana duniani. Right now ameamua kwenda mpaka huko nchini India baada ya kuposti zilikuwa ni picha akiwa na moja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka huko nchini India. Ni msanii mkubwa kutoka India, lakini pia ana heshima kubwa sana kutokea huko nchini India. Ujamaa sio msanii peke yake. Ujamaa pia ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni mwimbaji, at the same time pia ni mtangazaji, huwezi amini, wa vipindi vya luninga kutoka huko nchini India. Na ukijaribu kuangalia namba zake kwenye mitandao ya kijamii ni kubwa kweli kweli, kuanzia followers Twitter anao 5 million plus, ukija subscribers YouTube anao zaidi ya milioni 3, lakini pia ukija followers kwenye mtandao wa Instagram anao zaidi ya milioni 11. So namba zake pia ziko juu. Ujamaa alishawahi kufanya kazi nyingi sana huko nyuma, ana ngoma zake nyingi sana alishawahi kutoa, lakini pia ameshawahi kushiriki kwenye movies nyingi sana za Kipunjabi. Cause naye pia ni Mpunjabi. Kama unavyoona wana tabia ya kufuga ndevu alafu wanavaa vilemba pale juu. Na kwenye hizi picha ambazo yuko na Diamond pia alikuwa hivyo hivyo. Walikuwa studio wamemaliza kurecord, alafu Diamond Platnumz akapost na kusema kwamba watu wangu wa India sijawaacha hivi hivi, kuna kitu nimewaandalia au nimewapa. Jamani, kwanza kabisa naomba tumjue ujamaa kiundani kidogo, japo sio sana, hatuwezi kuzama deep sana kwa sababu ni msanii ambaye ameshirikishwa na Diamond. Diamond tunamfahamu kila mtu, lakini inabidi tumjue. Ujamaa ashawahi kucheza movie nyingi sana ambazo ni kubwa, bila shaka pengine kama wewe ni mwangaliaji wa movie za Kihindi ushawahi kukutana nazo. Movie kama Jatt and Juliet, hii ni Punjabi movie, lakini pia kuna movie kama Punjab 1994, kuna movie kama Sardaar Ji, kuna movie kama Super Singh, kuna movie kama Shada na nyinginezo ambazo kwa wale wafuatiliaji wazuri wa movie za Kihindi watakuwa wanazifahamu. So amecheza movie nyingi sana, lakini pia ana ngoma zake nyingi sana. Ana ngoma kama hii inaitwa GOAT, I mean Greatest of All Time, ina views zaidi ya milioni 170 kwenye mtandao wa YouTube na ina miezi zaidi ya 11. So jamaa namba zake pia ni kubwa sana. Diamond Platnumz amemshirikisha huyu mwamba kwenye ngoma yake. Hatujui kama Diamond amemshirikisha au huyu mwamba ndo kamshirikisha Diamond, ila kwa asilimia kubwa bila shaka hapa Diamond ndo atakuwa kamshirikisha huyu Diljit. Anaitwa Diljit Dosanjh. Jamani, ni jina la Kihindi hilo, anaitwa Diljit. Diamond ameposti hizo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika caption ifuatayo: Trust me India, akika bendera ya India, I got you covered. Alafu akasema Simba plus Diljit sawa sawa na moto Punjabi Swahili Nation Wasafi. Jamani, hii ndo maana halisi ya Swahili Nation to the world, na hii ndo maana halisi ya album ya dunia. Albamu yake kweli sasa, kama amewashirikisha wasanii kama hawa, ni album ya dunia. Kwamba India pia sijawaacha hivi hivi, I got you covered. Jamani, who is ready for Diamond Platnumz featuring Diljit all the way kutoka nchini India? Nani yuko tayari? Sasa huyu jamaa mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pia akaposti picha akiwa na Diamond, alafu akaandika caption ifuatayo. Ye sasa alichomoa, alivujisha siri, akaandika nakupenda Regina. Oh, kumbuka ni mistari inayopatikana kwenye moja kati ya ngoma ambazo zilishawahi kutamba sana huko nyuma ya jamaa mmoja anaitwa Akil the Brain. Nadhani pia na asili ya Uhindi, ana asili ya huko India. Alimshirikisha jamaa mmoja anaitwa Steve 2K. Kwa wale wapenda burudani na wapenda muziki watakuwa wanafahamu vizuri hiyo ngoma, na wale wahenga, ila wale watoto wa juzi nadhani hamtaijua au mtakuwa muifahamu kabisa hiyo ngoma. Nakupenda Regina. Raisi pia ndani ya nyumba ibane. So mwamba anaitwa Akid the Brain. Inaonekana dhahiri kabisa Diamond ameamua kutumia baadhi ya mistari au vionjo vinavyopatikana kwenye ngoma ile na kufanya ngoma hii na Diljit. Tusubirie ngoma itoke alafu tuone mambo yatakuwaje. Jamaa aliandika kwa lugha ya Kihindi hapo akamtag Diamond Platnumz, bauti pyare bandesi yara bauta mazayaka. Jamani, ulimi utatoka, najaribu kuongea Kihindi, ila alikuwa anamaanisha kwa lugha ya Kiingereza kwamba very lovely friend, kwamba Diamond Platnumz ni rafiki mzuri sana na ameenjoy sana kufanya kazi naye. Ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha hapo Diljit Dosanjh. So jamani, inabidi mkae mkao wa kula kwa wale ambao mlipenda ngoma kama Huba ya kwake Jay Melody, inaitwa Huba, right? Inaitwa Huba Hulu. Pamoja na ngoma nyingine kadha wa kadha zenye mahadhi ya Kihindi, basi bila shaka mtaipenda pia hii ngoma ambayo Diamond Platnumz amewagusa mpaka huko India. Anataka kupenya mpaka kwenye kiwanda cha muziki wa India huko. Jamani, India right now sio nachi tu, hawaimbi nachi tu, au sio nachi tu ndo zinapendwa. Kuna wasanii kabisa huwezi amini wanatokea India alafu wanaimba muziki fulani mtamu na wanaupenda sana. So mwamba anataka kupenya mpaka India. Haijatosha kupenya huko nchini Marekani, kufanya kolabo na wasanii wakubwa na wakali kutoka huko nchini Marekani. Ameamua kutaka kuingia mpaka kwenye kiwanda cha muziki wa huko nchini India. Naona watu wana hamu sana ya kusikia hiyo ngoma itakuwa ya namna gani. Nimesoma maoni ya watu wengi sana kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz aliyoiposti akiwa na huyo Muhindi. Naona watu wanaisubiria hiyo ngoma kwa asilimia kubwa sana. Naomba nisipoteze muda, nianze na huyo anaitwa, nasoma maoni mangapi mangapi tu hivi alafu nitasoma maoni, utakuwa ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Anaitwa RJ the DJ alikuja na kusema kwamba mdogo wangu si utabadilisha kofia picha nyingine eh? Ila kweli hiyo kofia ameivaa. Anaitwa Diljit Dosanjh akasema kwamba nakupenda Regina O. Anaitwa Auntie Ezekiel akacheka na Kihindi jamani. Anaitwa Mama Dangote akasema kwamba bado ufanye movie na Amitabh Bachchan tu. Du. Anaitwa Zambi Stukizi anasema kwamba Astroway bovu. Anaitwa Nkoshamte akaandika Kihindi. Baba Levo akaweka emoji za moto. Anaitwa Simba Morogoro akasema wataweza kweli. Anaitwa nani huyu akasema kwamba tumefika huko. Anaitwa Imaplata akasema kwamba tunaanza na masongi kabla ya show. Du. Anaitwa Uncle Zuma akasema kwamba album ya dunia. Jamani, naomba nisisome maoni ya watu wengi sana. It's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.